Asante, shukran sana shekhe. Lakini swali letu lingine, anaitwa Ali Khalfani, yeye ameuliza kupitia Ihsaan TV. Anasema salamu alaikum, naomba kuuliza kuhusu mwezi wa kitaifa na wa kimataifa. Je, tufuate mwezi upi na ni mwezi upi ni sahihi? Karibu sana shekhe.
Naam, swali hili la kaririwa na twalijibu kila mwaka, lakini kila likija twalijibu na sisi mpaka watu watuelewe, na twashukuru alhamdulillah watu watuelewa.
Kabisa, hata mwezi huu pia.
Na asoro ukikumbuka siku tulioanza sisi miaka 80 na kitu 90, swala ya kwanza tumeswali watu 14, sala ya mwezi ya kimataifa
Subhanallah. 14 tu.
watu 14.
Tanga nzima.
Hebu leo niambie umma unaojikusanya tangamano
Tangamano haitoshi.
hapa toshi. Hivi safari tuwafikiria kuangalia kiwanja labda kikubwa zaidi, manake hapa pameingiliwa na wafanyabiashara hivi sasa, wamechukua sehemu kubwa ya eneo.
Kabisa. Kabisa. Ndio.
Twafikiria safari hii kutafuta kiwanja ambacho kizuri zaidi, hakina fujo.
Ndio.
Manake cha hiki cha tangamano mpaka usiku wa kuamkia Idi ni ugomvi na wafanyabiashara na kutukana hasa.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Mtaka kutuvunjia riziki sisi. Jamani, sisi tunafanya ibada kumuomba huyu Mola wetu wenu nyinyi, ili Mungu atujalie riziki njema kwa kumwabudu, kukanyaga paji hili katika ardhi. Mnaona kwamba eti ni jambo baya tuwavunjia riziki. Masaa mawili tunakaa kiwanjani.
Bas.
Sasa tukija kwenye mada, jana nilitanabaisha ujuzi kwamba hili neno mwezi wa kitaifa hili naweza nikasema kwamba ni bidaa. Unaona eh? Kwa nini? Kwa sababu hakuna mwanachuoni mmoja aliyewahi kusema kwamba mwezi uwe wa kitaifa kwa maana ya taifa la zama zetu.
Hili tunalijua sisi.
Tukisema taifa kwa zama zetu ni nchi yenye raia, yenye ardhi, ina mtawala wake ambaye utawala wake hauvuki mipaka ya taifa jingine.
Taib.
Sasa ni mwanachuoni gani kwamba alisema watu wafunge kwa mwezi wa kitaifa?
Hakuna.
Mimi ninavyojua wanachuoni wote wanasema kauli yao mashuhuri, likulli baladin ru'yatuhu,
Kila mji.
kila mji na mwezi wao, sio kila taifa na mwezi wao.
Taib.
Na hii ya kila mji na mwezi wao imekwenda wanachuoni wale wanaosema hivyo wamehtilafiana mji maksudio nini hapa.
Sahihi.
Wengine wakasema ni ile miji ya karibu ifunge na kufungua pamoja, miji ya mbali wafunge na mwezi wao. Wengine wakasema ni masafa, watu wanaoishi masafa ya kupunguza swala kilomita 80 au 85, basi wafunge na kufungua pamoja. Hizi ndio rai za hawa wanachuoni wa zamani.
Na pia Sheikh Rahi.
Wakaja wanachuoni kina Sheikh Al-Amin bin Ali ambaye alifariki hivi karibuni, alikuwa kadhi wa Kenya.
Ndio.
Yeye katika kupanua wigo akasema basi sisi watu wa Afrika Mashariki, Kenya, Tanzania na Uganda tufunge na kufungua pamoja.
Hasa kwa nini Sudani siingi?
Sasa hapa mbali ya Sudan, sasa Burundi na Rwanda na Burundi iko karibu zaidi kuliko Sudani, mbona haikuingia?
Haipo. Iko hapa kabisa. Tumeibeba hiyo.
Kwa hiyo ni lugha ya kitaifa, lakini hii imekwenda kama ni lugha ya kijimbo jimbo hivi.
Kabisa. Kabisa.
Unaona nchi za Afrika Mashariki.
Ndio.
Kwa hiyo nakariri kusema hakuna kitu kinaitwa mwezi wa kitaifa, ni mambo ya uzushi. Sasa bahati mbaya nimemsikia kijana mmoja wa Pemba akitetea mwezi huu wa kitaifa, atumia hizi hizi hoja likuli baladin ru'yatuhu, lakini eti asema huu mwezi wa kimataifa ni bid'a, na huku anakubali kwamba jamhuri ya wanachuoni wanasema kwamba mwezi ukitoka mahala popote watu wafunge na kufungua pamoja.
Sasa.
Ila yeye asema ni kweli walisema hivi, lakini ni jambo haliwezekani. Anasema yale maneno aliyosema marehemu Muhammad Idi hauwezekaniki.
Kabisa.
Sasa swali linakuja, kama ikiwa jamhuri ya wanachuoni walikubali, vipi utaita huu ni rai ya bid'a? Ina maana Imam Abu Hanifa, Imam Maliki, Imam Hanbali walitoa rai za bid'a.
Na wao ni watu wa bidaa.
Yaani si ilikuwaje alitoa hizi kauli?
Yani mimi nimeshangaa sana. Sasa katika kutoa hoja zake, kwanza ubidaa wa nani hii wamesema eti wanategemea teknolojia, simu sijui nini. Mwezi ni ule uliofuata na wema waliotangulia, bila simu, bila televisheni, bila nini. Ala, sasa ngoja, swali linakuja.
Lazima tuone.
Hivi mwezi ukitoka kwenu Pemba, maana kwao ni Pemba, watu wa Mwanza utatumia njia gani ya kuwafahamisha kwamba kuna mwezi?
Na pengine hawajauona kule.
Utapanda jahazi kutoka Pemba mpaka Tanga, alafu pande basi la kutoka hapa mpaka Arusha mpaka Singida, uende ukawaambie kule.
Ukawaambie utatumia simu.
Utatumia siku gani hizo?
Haiwezekani.
Mbona leo sasa mwatumia hiyo teknolojia?
Simu. Kuna mwingine kupitia WhatsApp chap anampelekea message.
Hapa akitangaza Sheikh wa BAKWATA akitangaza ni radio, televisheni, na kwanza zaanza simu, si teknolojia hiyo?
Kabisa.
Sasa mbona nyie mwaitumia alafu mwasema mbona mtuletea mambo mapya haya?
Mambo mpaka uambiwe.
Ala, halafu kama ikiwa mambo mapya ya zamani ilikuwa watu kilomita 85 tu.
Kabisa.
Haya sasa mbona kilomita 85 watu wa Dar es Salaam wakiona mwezi, sisi wa Tanga twafunga na kufungua. Haya, hapa ni kilomita 85. Hapa na Dar kilomita ngapi? Zaidi ya 300 na kitu au 400 nafikiri.
Kabisa. Kwa 85 hapa karibu kupita Segera sasa.
Sasa hii inaonekana kwamba kuna akili za mgando. Halafu mtu anasema kwamba bwana haiwezekaniki. Waliokazania kutowezesha umwezi ni wanasiasa. Leo wanasiasa wakiamua ulimwengu mzima kuambia hivi sasa tunafunga na mwezi wa kimataifa,
Umepita.
wewe wafikiri habari hazitofika?
Utafika.
Saa hiyo hiyo tu, saa hiyo hiyo tu.
Kabisa.
Halafu wamekazana watumie hoja, sijui kuna kisiwa huko Marekani huko chaitwa Christian Island, kule tofauti yetu na sisi ni masaa 11. Au wengine sisi na Indonesia tofauti masaa 6, au New Zealand masaa sijui mangapi.
Tutafungaje pamoja alikuwa tuhitilafiana.
Halafu mbona safari hii mwezi umeonekana Ijumaa na hapa kwenu kule waliuona magharibi siku ya Ijumaa, mbona hapa ilikuwa siku ile ni mchana, hamkufunga na mwezi ule? Sasa sisi mchana wetu kwani tulikuwa tushaingia 29.
Tuanze mchana. Bado.
Sasa tutafungaje siku ya tarehe 29? Mwanachuoni gani alisema inafaa kufunga 29?
Kwa tuna hoja.
Kufunga ni tarehe 1, haijaingia kwetu.
Kabisa.
Si kama swala, swala ni hii moja, lakini kila watu na sehemu zao.
Kabisa. Moja. Kabisa.
Haya sasa wewe angalia haya masikukuu ya Kinaswara. Hivi duniani kuna Christmas mbili, siku mbili.
Hakuna.
Kuna tarehe 25 na 26.
Hakuna.
Iwe itwa Christmas tarehe 26.
Mwaka mpya tarehe 1 ni moja dunia nzima.
Tarehe 1. Sasa kwa nini mwaionea hii miezi ya Kiislamu? Unaona? Nafikiri hii imeeleweka.
Kabisa.
Tutaendelea kuelimisha watu mpaka watajua.
Kwa hiyo kimataifa ni mwezi unaoandama popote.
Popote. Ukisema popote, yani mataifa yote kwa ujumla.
Kabisa.
Lakini ukisema mwezi wa kitaifa unasibisha na nchi hii ya mipaka ya nani hii ya kikoloni, au umechemsha.
Ndio.
Utakuwa umechemsha. Kuna siku ulitoka mwezi Komoro
Ukatangazwa Komoro.
ukatangazwa. Na sasa jamani watu waanza kuvuka mipaka sasa. Wanaingia kimataifa sasa. Haya Komoro na sisi wapi na wapi?
Yaani nchi nyingine haipo Afrika Mashariki.
Nchi kabisa haipo kabisa, haijatiwa kwenye Afrika Mashariki. Kwa hiyo tutakwenda. Unajua teknolojia hii Waswahili wakwambia ni teke linalokujia.
Kabisa.
Huitaki la kupiga teke unaanguka. Wabillahi tawfik.